Kimsingi natamani kusikia pia maoni ya wadau. Kuna wakongwe hapa pia kwenye masuala ya kuozesha na vitu kama hivyo. Ya kwanza, babu na bibi bwana wanasakwa wakituhumiwa kumuoza mjukuu kwa ng'ombe 16. Chuma hiyo. Yaani kijana anaacha shule, babu kwa ajili ya tamaa zake na vitu kama hivyo anaamua kumuozesha ili apate pesa, maisha yaendelee. Enzi zetu tulikuwa tuzingatii sana masuala ya mali. Iko vipi hili? Lakini watu wamefika sehemu yuko tayari kumuuza bintie kwa sababu ya mali. Hii ndio itakuwa salama?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye swala la uozeshwaji mtoto akiwa bado mdogo, kwa upande wa mtoto anayeenda kuozeshwa, kwa ujumla maisha yake atakuwa ni magumu sana, kwa sababu anaenda sehemu ambayo yeye hana tuseme yani amelazimishwa kwenda huko, na hii inapelekea kulingana na umaskini wa vijijini. Wengi ukienda maeneo ya vijijini unaona maisha yalivyokuwa duni kwa wale wananchi wanaoishi kule. Ndio maana hata serikali huwa inapeleka sana mashirika mengi, unasikia kwamba kuna tasafu, sijui kuna nini, vitu vingi vingi sana kwa ajili ya kuwasaidia wale watu, zile kaya maskini na watu wengine ambao hawajiwezi kimaisha. Kwa hiyo sasa inapotokea vijana wametoka huko au wako sehemu kule kule, wana uwezo fulani, maana familia zinafahamiana. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu akitangaziwa ng'ombe 16 kwa kijijini, anaona kabisa huu utajiri unatosha. Kwa hiyo hata wale bibi na babu unakuta wanaingia kwenye mkumbo huo bila kujali yale matatizo anaenda kukumbana nayo yule mtoto. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema serikali iendelee kuweka mkazo.